Habari, kwa jina langu naitwa Sarah Wilson Nyanda, ni mfamasia lakini ni mshauri wa afya. Leo ningependa kuzungumza na wanawake wenzangu kuhusiana na swala zima la uterine fibroid ama tunasema uvimbe katika kizazi. Sasa unaweza ukaniuliza kwamba hiki ni kitu gani? Uvimbe katika kizazi huwapata sana wanawake ambao wapo katika rika la kuzaa. Tunasema kwamba hao wanaitwa ni child bearing women. Tunajua kabisa mwanamke anapokuwa katika rika la kuzaa, vichocheo vya estrogen na progesterone ndo huwa vinakuwa vinafanya sana kazi na ndivyo vinavyohusika na swala zima la uzazi. Sasa unaweza ukaniambia kwamba ni sababu zipi zinaweza kupelekea mwanamke kupata hili tatizo la uterine fibroid? Jambo la kwanza kabisa ndo tunarudi pale pale kwamba vichocheo vinaweza vikawa ni sababu kubwa kabisa ya huyu mwanamke kupata huu uvimbe. Lakini sababu ya pili tunasema ni genetics. Kuna familia nyingine kwamba yani vile vinasaba vinakuwa vinarithi kutoka kwa bibi kwenda kwa mama kwenda kwa mtoto, yani wanakuwa na hilo tatizo la kupata hizi changamoto. Tunajua kuna magonjwa mengi ambayo watu huwa wanapata kwa njia ya kurithi. Sasa unaweza ukaniambia kwamba ni viashiria gani ambavyo vitafanya huyu mwanamke ajione kwamba ana viashiria vya uterine fibroid. Kiashiria cha kwanza tunasema anaweza akawa anahisi maumivu wakati wa tendo la ndoa, lakini pia anakuwa anapata hedhi ambayo ni damu nzito sana na inakuwa inazidi zile siku za kawaida, kwa sababu mwingine anaweza akaingia siku 3 mpaka siku 5, lakini unakuta anaingia hedhi zaidi ya siku 7 na damu inatoka ni nzito sana. Lakini pia anakuwa anasikia msukumo tumboni. Hivyo vyote ni viashiria vya nini? Vya hii hali ya uvimbe kwenye kizazi. Na pia anakuwa anasikia hali ya kusikia, unasikia umebanwa mkojo kila mara kila mara, ukienda kukojoa unakojoa tu kidogo, ni kwa sababu ya ile hali ya msukumo ambao anakuwa anasikia. Lakini pia unaweza ukawa unapata msukumo katika njia ya haja kubwa. Sasa utaniambia kwa nini hii misukumo? Uvimbe, tuseme uvimbe unapokuwa upo katika mfuko wa uzazi. Mfuko wa uzazi wa mwanamke upo karibu sana na kibofu cha mkojo, lakini upo karibu sana na ule utumbo mpana ambapo ni mkondo wa njia ya haja kubwa. Kwa hiyo kunapotokea uvimbe, maana yake kunakuwa na msukumo unaosababisha ile njia ya haja kubwa kusukuma. Kwa hiyo inawezekana kabisa huyu mwanamke akapata hata tatizo la bawasiri kwa sababu tu ana huu uvimbe. Na pia tunasema kuna aina za nini? Kuna aina kama tatu za uvimbe tutazizungumzia kwa leo. Aina ya kwanza tunasema ni submucosal fibroid, ambayo hii huwa ni uvimbe unaojitokeza ndani ya mfuko wa uzazi. Lakini serosal fibroid yenyewe huwa inajitokeza kwa nje, lakini kuna intramural fibroid yenyewe huwa inajitokeza kwenye kuta za mfuko wa uzazi. Na hii tunasema ni hatari sana kuliko aina zote za vimbe, kwa sababu mara nyingi huwa inapelekea mama anaweza akapoteza hata nini, hata kizazi chake, kwa sababu inapokuwa imeshikamana kabisa na ule mfuko wa uzazi, maanake wanashindwa kutenganisha kwamba waache kizazi watoe uvimbe peke yake. Kwa hiyo unajikuta mama anaweza akapoteza kizazi kwa ajili ya hii aina ya uvimbe. Sasa unapohisi una hivi viashiria ambavyo nimevitaja hapo juu, unatakiwa kumuona daktari, kwa sababu inawezekana ukawa unapata hizo damu za bila nini, za bila mpangilio, ama ukawa unapata damu nzito ukahisi una fibroid, lakini kumbe hauna fibroid, una viashiria vya saratani ya shingo ya uzazi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukifika ukapata ushauri wa daktari, lakini unapokuwa umemwona daktari unafanyiwa vipimo ambavyo vitakwenda kubainisha kama una hili tatizo. Kwa hiyo unapomwona daktari, kitu cha kwanza atakufanyia examination. Anaweza akalipapasa tumbo lako, kwa sababu tumbo kama halina changamoto yoyote ile, Huwa linakuwa ni laini tu kama sponge na linaminyika tu vizuri. Lakini kama una changamoto ya uvimbe, manake daktari atakapogusa tumbo lako atakutana na ile hali ya ugumugumu. Sasa anapokutana na ile hali ya ugumugumu, ndo hapo anaweza akatoa ushauri kwamba uende ukaone maradiologist. Na huko sasa utafanyiwa kipimo kama cha ultrasound na vinginevyo. Na kipimo cha pili ambacho unaweza ukafanyiwa ni kipimo cha MRI, lakini pia unaweza ukafanyiwa kipimo cha kupima zile homoni zako kwamba ziko balanced au zimezidi kupita kiasi. Kwa hiyo utakapokuwa umefanyiwa hivyo vyote vipimo na kama tatizo litaonekana, basi utaanzishiwa matibabu. Na kama ni uvimbe ambao unaweza ukatumia dawa na ukapotea, basi mtu huwa anapewa dawa na ambazo pia ni antibiotiki na ambazo zinaweza kusuppress ule uvimbe na mtu tatizo linaondoka kabisa. Lakini mara nyingi kama umechelewa kufika hospitali, manake utaondolewa lile tatizo kwa kufanyiwa upasuaji. Sasa tunasema ili uepuke haya madhara yote, kwa sababu kama utafanyiwa upasuaji, manake tayari utakuwa unapata makovu kwenye mfuko wako wa uzazi. Lakini kama itatokea kwamba umepata ile intramural fibroid, ni kwamba una uwezekano mkubwa wa kuondolewa uzazi, na hivyo unaweza ukawa umepoteza kabisa uwezo wa wewe kuweza kupata nini? Kupata mtoto. Sasa tunasema kuna hatua ambazo unatakiwa uchukue ili kufanyeje? Ili kuepusha haya yote. Kama kwenu mna vile vinasaba kwamba familia yenu mnafanyeje, mnakuwa mnapata hizo fibroid kutoka kizazi kwenda kizazi, jaribu kubadilisha mtindo wa maisha. Epuka kula hizi junk food, unakula chips, unakula nini. Epuka vyakula vyenye carbohydrate ambayo ni nyingi sana na vyakula vyenye sukari. Lakini epuka kutumia njia za uzazi wa mpango bila ushauri wa watoa huduma za afya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kuepukana kabisa na hili tatizo la nini, la fibroid. Lakini pia kuna tabia mtu unameza tu madawa bila kupata ushauri wa daktari. Kuna dawa nyingine unaweza ukatumia, mwisho wa siku ukakuta umepata hizo aina za vivimbe. Kwa hiyo epukana kabisa matumizi ya dawa bila ushauri wa daktari. Na athari ni nyingi kama nilivyoelezea hapo juu, lakini kikubwa zaidi mimi nataka nikwambie kwamba kama una changamoto hii, waone watu wa huduma za afya, lakini karibu Nyanda Kliniki, tunapatikana hapa Makumbusho na tutakuhudumia kwa uzuri kabisa. Sasa kama umeonekana una hili tatizo, tunakukaribisha kabisa. Karibu hapa Nyanda Natural Clinic, tunapatikana Makumbusho, floor ya kwanza, chumba namba 25. Kama una tatizo la kuingia hedhi bila utaratibu, tayari una uvimbe ambao umethibitika unao, lakini una matatizo katika mfumo wako wa uzazi, unashindwa kushika ujauzito, ukishika mimba zinatoka, basi tumekuandalia programu nzuri kabisa ambayo tutakushauri ulaji wa vyakula, lakini tunatoa tiba ambazo zitakusaidia wewe kuondokana kabisa na hili tatizo. Ili kuondokana na matatizo ya uvimbe na matatizo ya uzazi, bonyeza maneno hapo chini yaliyoandikwa kwamba nahitaji tiba ya uzazi. Tutaweza kuonana mimi na wewe ana kwa ana.